Yangu. Nipe talaka yangu, nakwambia nipe talaka yangu.
Mimi nakwambia wewe sikiliza mama Kabuti.
Nipe talaka yangu. Nipe talaka yangu.
Mimi sikupi aka. Sikupi na mimi.
Nipe. Nipe.
Sasa mume wangu kuna nini kinachokuuliza? Sasa uniambie unalia tu jamani, hebu niambie umepata na nini? Umepigiwa simu ya msiba? Eh? Sasa uniambie umepigiwa simu ya msiba. Sasa uniambie jamani, eh? Mama eh. Ana mume wangu mbona uniambie jamani nani kama kufa? Nani amefariki mume wangu niambie.
Naungua.
Ha! Mume wangu. Yaani unaiba mboga?
Na bipi na test kidogo imeiva.
Una testi nini?
Imeiva au vipi?
Yaani ndio mpaka unaokoa kitu jikoni. Yaani umefikia huko.
Ai, naungua bwana. Sasa wewe umejia nini haraka? Mtu yuko nyumbani kwake mtu hawezi kunini kubipi.
Yaani nyumbani ndio unaiba mboga? Hasa kingeiva usingekula.
Sasa na bipi tu kama je, inashikika?
Jamani, jamani, unajua sasa mwanaume uzezeta wako unakupeleka kubaya jamani.
Nani zezeta? Nani zezeta?
Wewe unajua na mzima kweli?
Sasa mtu kula chake vibaya.
Haya cha kichwa umekipika wewe mpaka ukichukue.
Sina jaribu kujua je umeviunga vizuri? Kwa je vina test maana sasa wageni chakula kina test.
He. Haya sasa mboga yenyewe jamani. Haya. Haya maliza kabisa. Hiyo, imalize. Maliza sasa. Kula. Chukua ule. Eh.
Sweetie. Honey. Oh, sorry. Sorry.
Jamani makubwa. Lakini yote kutokuwa na kazi. Ningekuwa na kazi singefanya ujinga kama huu.
Ah.
Ah!
Eh?
Na Zizi.
Lea mbele.
Eh?
Leo happy new year.
Sio happy new year.
I'm very happy.
Hii ni furaha ya maisha. Hebu kaa kidogo chini nikupe mambo.
Naambie.
Unajua duniani kila mtu kuna bahati yake. Mimi kitu nilisaidia ni kwamba mtu education. Unajua education? Elimu ya ndani ya ubongo na elimu ya kusaliwa. Nimekwenda mpaka chuo kikuu hapa kule nani Dar es Salaam.
Ndio, elimu ya kuzaliwa. Chuo kikuu.
Si unajua mimi niko na degree miaka yote. Sasa leo faili imerudi.
Najua. Faili limerudi kazini kwa.
Sio kazini. Faili ukisikia imerudi ni mtu amepandishwa cheo. Sasa mimi iko mtu mkubwa.
Mume wangu amepandishwa cheo.
Hey, hey. Wei. Macha na unyango. Joka nindo. Kabuti hiyo. Ola la.
Haya.
Onyango jakani ndo mtoto.
Haya, na huyo rafiki yako vipi?
Nani?
Huyo rafiki yako.
Ah.
Wa ubani wako.
Ah. Mita Malani.
Na wakati mko kampuni moja.
Section is difference. Yule iko section nyingine ile unaita cleaner.
Section gani?
Cleaner.
Anapakua.
Cleaning. Unajua huyo kufika darasa mbili tu akasema sitaki kwenda mbele.
Anasafisha. Ndio maana kama kaka kama zezeta. Maana mtu anafanya kazi ile anakuwa saa nyingine akili zake.
Na hii wanaweka glasi ya mafua. Ile yote nimekwala tu, hamna kitu.
Basi mimi nikafikiri shemeji yangu kasoma naye.
Basi leo yule kule nyumbani alikuwa na ng'ombe tu.
Basi.
Kimbisha ng'ombe alafu anabeba mgongoni anapeleka huko. Ng'ombe siku moja ng'ombe ilikatalia kwa maji, akangoa yeye akaweka begani akaona iko na nguvu.
Basi Ng'ombe huyo basi ana nguvu.
Nguvu anayo lakini sio akili.
Akabebe akaweke
Pa mgongo.
kwenye mgongo.
Kama mtoto mdogo. Sasa watapchua watapata wapi?
Kweli.
Toilet na yeye kugombana atakuwa nani?
Hongera mume wangu.
Kwa hiyo kuanzia sasa tutakuwa nakwenda kwa soko na gari.
Najua mume wangu gari imekuja.
Sasa hapana kwenda ile na miguu miguu. Na hiyo gari wewe nakaa nyuma.
Sikai nyuma. Sikai nyuma mzee Onyango, sikai nyuma.
Sasa atatia gari namna gani?
Nitakaa mbele.
Na gari ataweka namna gani? Akuangalia miguu.
Kwani gea, kwani kwa dereva mimi sikai kwa dereva, mimi nakaa kwenye baada, kwani gari huijui mume wangu?
Na miguu ataweka gari namna gani?
Vibaya hivyo. Nitakaa huko huko mbele.
Sasa kule ule akipiga gari utapiga gari namna gani?
Mimi nitakaa huko mbele. Sasa faida ya gari nini?
Sasa basi.
Lazima nitalii.
Faida gari kuwahi.
Sio kuwahi. Faida ya gari ndio starehe yenyewe. Umenielewa mume wangu? Sasa mimi nikikaa nyuma sitafaidi. Nataka nijibosi kwenye gari ya mume wangu nini?
Kwani wewe kwenye mbuga ya nyama?
Leo ananiambia nikae nyuma.
Unamwona jinsi anaendesha.
Nikae nyuma mimi mdoli. Sikae nyuma.
Sasa okay. Sio madole. Na mimi kuna kitu kingine mpya mpya.
Haya.
Lakini sio mpya.
Sio mupi.
Unajua kasi itakuzidi.
Kazi itanzidi humu ndani. Kwani siku zote anafanya nani?
Ni wewe lakini kushakuwa mtu mkubwa na vitu nasidi. Kwa sababu ngoja nikwambie, takuja party, takuja toka kubwa kubwa, takuja sherehe ya kina mama, itakuja ile wanakuja sababu ni mkubwa, watakuwa mnawasiliana.
Si nimekwambia ni
Management ya wewe takuwa nakaa hapa anakuja watu 15.
Kuwasiliana sasa
Sasa
Kwani vipi?
takuongeza mwanamke mwingine.
Kwa hiyo
Nitakuwa najua hapa kuanzia. Vipi? Sasa huyo kijana ndio kubeba ile vikapu vikapu.
Ndio najua wa kunisaidia.
Sio kusaidia, kumwelekeza ingiza hapa, hiyo nyanya, hiyo mbofu ngoa, weka yeye hiyo.
Ndio, wa kumwelekeza. Sawa sawa,
Unaona eh? Ndio hiyo itakuwa namna hiyo.
Nitakuwa nitashukuru mume wangu, maana nilikuwa napiga kwato kila siku sokoni na mikapu juu ya kichwa, lakini sasa hivi naomba ije hiyo gari mume wangu, nitaona raha.
Na pati pati, na pati pati, Sasa kwa hiyo lakini na mimi iko na maombi kidogo.
Haya
Naona sababu kazi ndani itakuwa nyingi. Kupiga madeki,
mama, kwani mimi kazi
Mke wangu.
Naomba ruhusa kidogo ndio nikanyoshe miguu kidogo nje.
Na mimi nilipokuona unajua unakuja mikono nyuma tu nikajua kuna kitu nataka kuongea.
Niangalie angalie mandhari ya beach kidogo, miti miti kidogo, nirudi nyumbani. Si ni mbali mimi. Usifikirie kama nenda wapi, ninakufikiria wewe.
Kumekucha. Yaani wewe kutulia ndani kwako kwa nini uwezi wewe?
Sasa mkiwa usinanyosha viungo na kupoteza mawazo, sasa nitakaa ndani sitapata, nitakuwa na mawazo mengine hapa ya matatizo.
Ah. Kama unaona kupoteza mawazo ni bora hata ukafungua TV ukakaa ukaangalia au ukaingia ndani kwenda kulala.
Shika sana ndani tangu jana usiku niko ndani.
Ah. Ukiwa unataka kutoka unakuwa mpole. Si ndio? Sasa hapa leo imekula kwako. Leo hamna kutoka humu ndani.
Kwa
Zunguka lakini humu ndani.
humu ndani.
Leo hamna kutoka leo. Yaani hata pale kizingitini mwisho wako pale. Umenielewa? La kama una kazi ndani kulala.
Saizi. Ha. Kwa hiyo nashinda hapa ndani.
Uende wapi?
Ningeangalia TV lakini ina pressure.
Umekosa kazi ya kufanya?
Kafanya. Ipo za katika kitunguu kidogo mke wangu.
Ah. Sio kumenya vitunguu, utanuka mikono. Kuna nguo nimeloweka.
Hakuzifua. Kwa hiyo sio ngafua nguo.
Sasa unataka kwenda kutembea wakati kuna kazi kibao ndani zinakusubiri.
Ah basi, kwa nilikuwa nafikiria mimi wapi?
Na leo zamu yako jikoni. Siingii kabisa.
Ha?
Siingii mimi jikoni leo.
Leo paka mimi.
Ndio maana yake.
Ah mke wangu.
Sio haya.
Ngoja basi niende sasa.
Na ole wako upike kama chakula cha juzi ulichopika kibichi. Una kila wewe.
Mkao ulikuwa una maji sijui ule. Kila nikupuzia unatoa vumbi tu.
Sasa kwani usingeniambia? Kwani usingeniambia?
Nimekosa mke wangu. Samehe.
Kama unanipenda. No, kama unipendi mimi. Kama unanipenda mimi.
Nakupenda mke wangu.
Basi kama unanipenda kizingiti kila mnakuvuka leo.
Sawa, sawa.
Ndani. Umenielewa?
Nimekuelewa mke wangu.
Haya. Katulie pale nyoshe mgongo.
Mke wangu hasira huyu.
Ah, sitaki mimi.
Na kwa mpiga loka mimi sitoki. Au ndio mara moja nirudi. Ah basi na.
Yaani ukikaa upale tunakupita upale tu. Si ndio? Ukacheze karata vizuri, si ndio?
Kwani mke wangu afikiria mimi nenda wapi?
Si unaweza upale ukacheze karata. Mkaoane vizuri huko. Ilo usababishe mpaka unafukuzwa kazi kwa sababu ya karata.
Ah, kwa hiyo nikazie ndizifua nafanya nini?
Pumzika kwanza, baadaye utafua.
Ah.
Au unataka sasa hivi wewe?
Au nikapumzike nje.
Eh?
Ah, basi niko.
Nje tena ole wako.
Niko huku mke wangu. Basi niko.
Mimi nikule huyu
Ule dagaa mna ugali huu.
samaki,
Si ugali huu, mboga hii, kauzu wao.
nikule kausi, mimi kausi, nikule kausi. Ah?
Masai, kuna watu wengine wanatafuta riziki ugali na dagaa hawajaupata mpaka saa hizi.
Mimi siwezi kula samaki hata siku moja huyu, hata wao umefanya masikudi tu.
Bwana, usifikiri kama uko kwenu Arusha hapa kila siku nyama ya ng'ombe.
Ah? Samaki tena mbaya zaidi anaitwa kausi.
Samaki ndio Kauzu bwana.
Kwa hiyo huyu hapa ukikula hapa ukikunywa maji haraka inavuruka tumboni, inatafuta pahala kutoka, unaona kama unapata kichomi.
Masai, sikiza nikwambie.
Oh.
Hapa huko kwenu Arusha kusema kila siku kuna nyama. Hapa tupo Tanga bwana.
Yaani hata kuweka ugali na mshitaki.
Ehe. Kuna bahari unaona, ndo mambo kama ya kuna kauzu, na usiku nimekaangisha samaki kabisa na unga mchuzi napika na wali.
Mshitaki umeshindwa.
Tuone kama utakuwa uli. Wacha mimi nile.
Kula mwenyewe, mimi siwezi kula huyu sababu kila unaweza ukanywa maji haraka ukavuruka.
Si umeshakataa? Mimi nakula na siwezi kula bila kuburudishwa na mziki. Sasa ngoja.
Unasemaje? Unasema
Nimeshaweka tape. Kaseti nimeweka na nawasha, unichezee taarabu.
Masai acheza taarabu.
Unichezee taarabu.
Oh, mimi Masai nicheze taarabu mimi.
Siwezi kula bila kuburudishwa.
Oh.
Mziki unaniburudisha na unacheza. Ugali wangu ushuke vizuri tumboni kwangu.
Mimi nicheze hiyo mimi.
Ucheze wewe.
Mimi siwezi huyu. Siwezi kucheza hata siku moja muziki kama huyu.
Haya haya, inuka. Inuka bwana ucheze. Unataka kuniuzi nini lakini?
Mimi siwezi sababu kwa
Wewe Masai, usiniuzi nakwambia.
sichezi mimi.
Cheza mziki huku nakula mimi, unacheza mziki. Cheza, cheza.
Taarabu mimi nicheze mimi.
Cheza. Cheza basi, mbona uchezi?
Siwezi kucheza sababu kwanza huyo muziki nilikuwa nakutazama siku moja
Cheza hivyo hivyo, cheza Cheza. Sasa.
kwenye televisheni nilikuwa naona
Cheza Sasa mambo si hayo.
wewe sema sitaki tu lakini nacheza sitaki.
Sasa.
Sitaki kula, cheza mimi huko nakula.
Ongeza basi kidogo sauti.
Ongeza hii ndogo.
Ongeza sauti.
Tutaumiza watu masikio.
Unaenda wapi?
Kulipia deni la watu.
Eh?
Kulipa deni.
Nani anatudai?
Kwa unavyofikiria au samaki unaowakanga hapo sasa hivi na hizo hela unazokula ukanenepeana, unafikiri zinatoka wapi?
Unanunua wewe?
Nanunua mimi. Mimi nafanya kazi.
Hapana.
Ukiona hivyo kuna watu wananigaramia. Na ndio maana unakula, unashiba, unapendeza, mahitaji yote muhimu unapata.
Kwa hiyo ndio unakwenda. Ah, sawa, lakini nenda kalipe. Nikuruhusu mke wangu.
Sasa mimi naondoka. Samaki hao walipe
Uenda kwa nani kwanza? Uenda kwa nani kwanza?
Mr. Kazi.
Kazi ndo nani?
Hutaki kumfahamu. Hapo unachotakiwa kujua kazi mmoja na majukumu yako hapa ndani. Kuhakikisha nyumba inakuwa safi, vyombo kule nyuma uvisuuze. Umeelewa? Na huu mchicha sitaki unikaangie kama ulivyokaanga jana. Tutakorofishana. Mimi hapa naye tutaonana kesho asubuhi hapa ndo naingia.
Yaani imekuwa double shift mchana na usiku.
Wewe kuhusu.
Ni double shift hiyo?
Sasa wewe na kuhusu nini?
Sawa mke wangu.
Mimi kesho ndo tutaonana hapa.
Sawa. Sasa ukienda mke wangu niletee zawadi basi. Japo juisi hivi.
Zawadi. Unaona la? La zawadi gani kuletea?
Koni, koni au juisi?
Ubovu wako mimi naufahamu.
Nini?
Chips kuku.
Eh, hizo hizo.
Ndio zinazokuua hizo. Haya.
Umenijulia kweli wewe. Da. Msosi naupenda lakini inauma kweli. Yaani mke wangu enda lako kwa hii shift ya usiku hizo. Ah. Sasa hapa nimekuwa original zezeta.
Kazi imekuwa ngumu kweli, yani nimetembea leo.
Karibu.
Mafanikio imekuwa ndogo.
Karibu tupokee. Habari za saizi.
Ah, nzuri.
Habari ya kazi.
Nzuri mke wangu, ndio nimetembea hapa sasa.
Pole kwa mihangaiko.
Asante.
Eh? Jamani leo umefanya kazi ngumu mpaka dread zimeingia mavumbi.
Leo giredi imeingia vumbi sababu mchanga mvua vumbi yuko rabani makati natembea ile.
Eti eh? Pole sana.
Oh, asante. Iko watu wengine wale mpaka huko kwenye huko hapa imeweka ramani huko ile ya Africa. Oh.
Eh, mambo vipi?
Salama tu.
Mihangaiko inasemaje?
Leo kidogo mfuko atakuwa ameshiba shiba leo.
Eti eh? Kama ndo hivyo. Nafurahi.
Siri ya mafanikio kumbe ni kuzunguka sana. Nimezunguka sema bado tu kuuza dawa haijaisha.
We. Kwa hiyo eh?
Hela imekuwa na mbio. Kufukuza mpaka ushike.
Sasa leo unaniambiaje mambo vipi leo?
Kidogo sio mbaya leo.
Eti mambo naona mazuri eh?
Mfuko imeshiba shiba, imenenyepa kidogo eh.
Eh? Eh. Ah, lete basi toa.
Njaa nadunda sana.
Sasa vipi mpango uko wapi? Mbona utoi?
Oh, oh.
Eh.
Mambo sio mbaya leo, mambo
Sasa mambo mbona utoi?
leo tamerenyeta leo tacheka leo.
Sasa vipi mbona utoi? Mbona sikuelewi sasa?
Unafikiri mambo mbaya leo?
Eh.
Ah. Sio mbaya leo. Leo mpango leo sio mbaya.
Sasa nipe, mbona sielewi? Vipi?
Ngoja basi, ngoja.
Ehe.
Ngoja yuko leo utacheka leo. Hiyo hapo. Umeona? Nilikwambia mimi siwezi kwenda bure. Bure.
Yaani kujishaua kote, mbwembwe zote, shilingi 10,000.
Unasemaje?
Hela gani uloleta hii?
Napata hela leo. So umeona mambo imekaa sawa.
Hii shilingi 10,000 inatosha nini?
Unasemaje?
Hey. Yaani nimechoka, nimefanyaje?
Kupata ni
Yaani hela yenyewe hii. Mimi najua kuna shilingi 50,000.
unasema
Unasema ina maana unisikia au?
huyu haitoshi.
Hela inatosha nini?
Metafuta sana hivi tangu asubuhi hela weko watu waoni hata huyu.
Masai, unafanya mchezo na kazi, si ndio eh?
Ah.
Wewe leo ulikuwa kona kwa mwanamke wako mwingine naona huko.
Sasa nimetoka.
Alafu muda wa kutafuta pesa ukaenda masaa mawili ukazunguka zunguka, ndio unarudi saa hizi.
Ah, unasemaje?
Wewe usinitanie unajua.
Huyu hatoshi.
Hii hela gani Masai? Hii hela inatosha nini?
Metafuta sana hivi tangu asubuhi hela weko watu waoni hata huyu.
Hey, hivi unanichezea mimi, si ndio eh? Hebu usinitanie
Unasemaje? Sasa
Ha? Wewe. Hebu tulia.
ah. Wana hivi ilikuwa
Tulia. Au unaficha ficha hela, mbona mimi sikuelewi wewe?
sema unatafuta jinsi ya kuniacha tu.
Hebu kwanza tulia bwana wewe. Wewe si mpenzi wangu. Mimi na uhuru wa kukutachi popote.
Hey. Hey. Hii ni mambo ya kuniacha tu.
Hebu na huku. Jamani.
Mejitoa mwanga, metoa, yani mejitoa, yani hapa metoa kila kitu. Yote.
Wewe unafanya mchezo na kazi, si ndio eh?
No. Nimejitoa moyo wote, yani hapo nimeshajitoa. Nimejitoa kwa roho moja, akasema nikutafutia wewe tu, mimi nibaki tu. Nibaki empty. Hapa hamuna kitu. Ni wewe tu, chukua yote.
Au kuna sehemu ulikuwa umelala, wewe ulikuwa umeenda kona ukalala huko.
Chukua.
Hujaenda kufanya kazi leo, si ndio?
Kazi imeenda, si ndio amezunguka amepata hela huyu.
Yaani kuanzia asubuhi ni shilingi 10,000.
Oh.
Hivi kweli Masai? Au tunataniana?
Sasa kama kusuka nywele mimi nitakusuka mimi mwenyewe, kila kitu utafanya mwenyewe. Hela huyo haitoshi tu bado.
Sijakwambia kama nataka kusuka mimi. Si nimeretouch juzi tu nywele zangu.
Sasa ukikitachi ndio huwezi ku
Zimeota hizi. Eh, siwezi kuweka huwezi kunisuka kwa sababu hizi nywele zina dawa, utanikata nywele zangu mpaka ziote ndio nisukwe. Nilikwambia mimi na shida kusukwa.
mpa basi chakula njaa inauma. Njaa inadunda.
Njaa inakuuma, mimi ndo sijapika chochote leo. Asubuhi chai yangu ilikuwa soda.
Oh.
Mchana nimeshakula chipsi zangu.
Njaa inanidunda. Unasemaje?
Ndio nakwambia hivi sikupika. Hiyo chai nimekunywa soda leo asubuhi. Mchana nishakula chipsi.
Chibisi, oh, ukule chibisi mimi nikule njaa tu.
Sijui utajua mwenyewe.
Meleta mshahara wote juzi hapa haipigwi.
Aha, mshahara wote. Wewe unakaa kwa babako kwa mamako. Mimi hii nyumba nalipia. Hii nyumba sio ya babangu au mamangu. Nalipia kodi hapa. Kwa sababu mdomo haulipiwi kodi hata siku moja.
Kwani kulipa kodi ndio hela yote iishi?
Ndio nakwambiaje wewe hapa unalipa kodi. Wewe unajua mimi nalipa shilingi ngapi katika nyumba hii? Mpaka unasema oh, juzi nimeacha mshahara wangu wote.
Sasa wewe mwanamke mzuri hivi utoe hela. Oh.
Sasa mimi nyumba ya babangu au mamangu?
Kwani wenyewe hawezi kukuona wewe kwamba wewe ni mzuri?
Ah. Hii nyumba nalipia.
Shilingi ngapi unatoa? Yaani wewe wote mimi nitoe hela nifanye kazi nilale nje kama taxi, nishite nje kazi ya ulinzi, nilete hela yote nikae njaa.
Ndio mimi sikupika. Sikupika chochote. Kwanza asubuhi nimejinywea soda, mchana pia nimekula chips, sikupika mimi.
Sasa kama wewe ujala ulikotoka kwa shauri yako.
Chipisi unakula chipisi?
Hela yenyewe hii hapo nasema leo kupika.
Kwani huyo gawanyiki huyu?
Hii haitoshi.
Wewe ukule chipisi mimi nikae njaa, nilete hela nishinde njaa.
Hiyo utajua mwenyewe.
Ngoja nitafute, nitaendelea na kazi. Natafuta na siku na mimi nikisema hela, wewe si hujapika leo na mimi ningesema sijapika hela basi.
We hapa hela mbele. Ushasikia hapa hela kwanza pesa, afu mapenzi baadaye. Ushasikia?
Wewe tanguliza mapenzi kwanza.
Mimi dada yako kwanza.
Bwana shamra shamra mara ya kwanza ilikuwa yani mambo ilikuwa yanamerenyeta na wakati nilikuja mara ya kwanza.
Kwa sababu hela liko haikauki.
Siku hizi maji hauniwekei tena kachumbari, ulikuwa unaweka maji unaweka sukari.
Kutokana unitimizie ninavyotaka. Ndio maana nikakwambia hivi hapa pesa mbele.
Maji uweke maji ya kuoga uweke tangawizi tena kama zamani.
Kwanza pesa afu ndo mapenzi. Tangawizi na bado. Nini tangawizi hata iliki atakuwa hayana.
Maji uwezi uweke iliki, uweke tangawizi, uweke. Zamani ilikuwa manjojo mingi. Na mimi nitapunguza hela kuleta sasa.
Utapunguza? Ole wako upunguze hela. Umeleta leo shilingi 10,000, kesho ulete shilingi 5,000. Masa utaondoka humu ndani bado unakupenda.
Unasemaje?
Utaondoka nakwambia.
Taleta basi yote. Kileta hela mingi, kileta mingi maji yataanza kuwekwa tena kachumbari.
Oho, usinitanie. Mimi sina ujamaa na wewe. Usinitanie kwa sababu unasema nitaanza kupunguza pesa na maana leo umeleta shilingi 10,000, kesho shilingi 5,000. We utaondoka nakwambia.
Hii mapenzi ya kiiti la huyu.
Na naona dalili hii naiona utaondoka. Unifai.
We
Hivi leo shilingi 10,000 hii.
kapasiti ya mapenzi ime
Bia sijanywa, nyama choma sijala, afu shilingi 10,000. Wewe unacheza eh?
Stare gharama siwezi hiyo. Kama hivyo sasa, huyu mapenzi ya kiitila, mtu unakuwa na roho mbaya kwa mwenye mapenzi, lakini makati ya hela unakuwa na roho nzuri.
Nani mwenye roho mbaya?
Sasa kwa nini mapenzi inakuwa ya roho mbaya, lakini hela unataka unakuwa unatasababu?
Sasa mimi nina ujamaa na wewe mpaka nikufanye kila kitu bure hapa?
Usiniweke wasi basi.
Ndio nakuuliza swali, mimi ndugu yako.
Sema basi unanipenda kama kunidanganya tu ili niweze kuwa na bidii kutafuta hela uleta.
Mimi nakupenda kama una hela yako, kama una pesa mimi sikupendi. Ndio nakwambia kama una pesa yako, mapenzi moto moto kwangu. Lakini kama una hela, mapenzi kwangu hakuna.
Nidanganye? Nidanganye danganye hivyo hivyo basi siku hiyo.
Ndio maana nakwambia kwanza pesa, penzi baadaye.
Ah, niko.
Upo? Hebu mimi unanipotezea wakati wangu sasa hivi.
Ah, maisha hivi. Hata kunidanganya kidogo kusema I love you leo kwa sababu shilingi 10,000 imeleta. Ningeleta 20 I love you ingekuwa tu. Tausa tena naongeza hela ile I love you ipatikane. Kaona.
Ah.
Mambo.
Safi.
Vipi?
Safi tu, nimeona bora nije tu kutembelea. Na kuona unawaka.
Nasheti nipendeze.
Ah, mimi mwenyewe kweli naamini leo uko kweli kimtoko mtoko leo.
Bosi unajua naongea sana wewe.
Mtoto unawaka. Leo. Kumbe nimegundua kitu. Kumbe wewe mjanja sana, unasubiria mmeo akitoka na unajipodoa malipstiki, makolite, manchofesi nini. Hicho ndo nimegundua leo.
Tena naomba uishie hapo. Posa mimi natoka. Na hakuna mtoto anayejua kama mimi natoka, hata mume wangu pia hajui kama nimetoka. Sasa nikimsikia mtu yoyote anajua hizi habari zangu kama mimi natoka, posa tutaonana wabaya.
Ha?
Tutaekeana bifu mimi naye mpaka tunakufa.
Ah, ina maana mimi nakuona mimi peke yangu?
Wewe si ndio ulioniona sasa hivi?
Ah, tuseme umetoka nje hapo, majirani zako akikuona.
Ni uko nje, wa nje mimi atanijua? Anamjua mume wangu nani?
Majirani zako hapa hawamjui mumeo.
Ah, hata kama hivyo jirani shughuli zake haja kumfuata mume wangu. Wewe.
Leo kweli umebadilika leo bubu jamani anasema. Kumbe yani kumbe ulikuwa na ujanja wako.
Posa mimi nachelewa najua.
Ah ah, uchelewa nini bwana? Ngoja kwanza tuzungumze kidogo, hiyo safari unawahi wapi? Unajua una ujanja wako nimegundua leo. Yaani una ujanja wako kwamba unachokisubiria wewe mumeo akitoka na wewe unajilipua malipshine, makololite, manjofesi nini unajipodoa mtoto wa kike.
Tatizo lako wewe hapa sana.
Ah, so hapa nimegundua kitu.
Kumbe ndio maana siku ile nakwambia, oh, mimi mamangu kanikataza, haki ya Mungu mume wangu, mimi sina tena nini. Yaani kumbe hutaki kutoka, kumbe una mitego yako na wewe una nyanja zako.
Posa.
Mtoto wa kike unadunyuka, unaruka.
Ina maana mimi sipaswi kwenda kutembea.
Na unapaswa.
Sasa sikiza nikwambie bwana, tutaongea baadaye. Sasa huku unaenda wapi? Mimi mwenyeji naondoka.
Yaani
Una lengine?
Lengine nitoe wapi na kuangalia, tunakuangalia.
Basi naomba twende kwa sababu mwenye nyumba sipo, naondoka.
Leo niko tayari leo, yaani leo niko tayari niongozane na wewe na kila kitu leo mimi niko nyumbani. Leo ukisema posa sijui fanya hivi, shika hichi, mimi nakwambia nakuja tu. Haya tayana. Mtoto umeshaini leo. Tuongozane.
Halo mami.
Hey baby.
Ah. Mtoto wewe. Unazidi kupendeza.
Nyungo mkalaini wangu.
Unazidi kupendeza mtoto wangu.
Ya habibi.
Ah. Unazidi kupendeza mami.
Na sosi gani?
Unapendeza kwa lakini mke wangu kwanza hebu nisaidie. Hebu tazama. Sijaroa?
Hapana, mbona hujaoa kabisa?
Mkavu?
Yaani uko poa tu.
Ah bwana.
Kweli?
Lakini onyesha kama nilikuwa nimeroa.
Wala tu uonyeshi.
Hawezi onyeshe. Ah basi poa. Wajua nilikuwa nakuja kama mazoezi hivi, nikarotea chapa kwa sababu ya jasho, yani kukimbia ile.
Ah, ulikuwa unakimbia?
Na trot yes, nataka kuondoa mafuta.
Ah, lazima bwana.
Nataka kuondoa mafuta kidogo. Haya mke wangu nifanyie surprise hapo, chakula gani umeniletea? Sijui kani baba nyuma niwekee ugali wa muhogo wewe.
Yaani mimi nikuletea ugali wa muhogo.
Ah, mwaweza wanawake.
Maandalizi yote haya.
Ah, waweza kuweka ugali wa muhogo na pilipili hapo kanumiza bure hapo. Surprise.
Ah, ile gundi. Vyakula kama hivi inabidi uliarifu kwanza tumbo lako.
Wow! Ah! Ah, wewe kweli wewe ndio haswa Tayana wa kweli. Ah.
Nakujali mume wangu.
Hey. Ah. Chicken chips.
Nakujali mume wangu.
Wewe kweli Tayana wa kweli. Ah.
Yaani mimi nataka ukipita barabarani. Yaani Tayana sasa hivi mume wake kanenepa, mume wake kapendeza. Yaani watu wote kuona donge.
Ah. Jamani. Ah. Kule basi kule.
Ah, hii special kwa wewe tu.
Usikule huko.
Yaani wewe kula hii nimekuletea wewe tu.
Mke wangu wewe. Usije kwenda huko kila siku.
Kila siku. Tomato uhitaji. Au itakuumiza tumbo?
Weka.
Tobolea.
Acha wewe. Mimi ndio sikuachi wewe, sikuachi mimi wewe.
Mme wangu.
Tosha. Mimi ndio sikuachi wewe mke wangu.
Tayari.
Jiite basi sasa.
Maisha ndo hayo mume wangu. Hayo ndo maisha.
Namna mke wangu mwezi mmoja kwenye mlango sipiti. Usiache kwenda hivi kila siku. Wanaimba nyimbo ile nyimbo nani? Waziri wa Njenje, Mzee Njenje.
Na nyota.
Na mkewe Nyota Waziri. Mapenzi. Malizia basi. Mapenzi.
Kusikilizana nami mpenzi, nimekusikiliza na vinono unakula kingi.
Ah. Acha we toba roho yangu. Ah. Saizi waziri ananiona hapa.
Eh?
Wangu wewe. Mimi sikuachi. Wewe. Hivi hivi. Sasa unamtafuta lakini unamtafuta mke wangu usilale huko huko.
Kwanza kitakachofanya tuachane kitu gani?
Unarudi.
Shift utaki.
Tafuta mchana lakini usiku hamna kwenda.
Na mkataba kula umeisha.
Potelea mbali. Atuendelee na ratiba hii hii. Amani.
She, hello, Wakishu. Olendari.
Ah, mayelo.
Olendari.
Ah, au monu 500 bakila ime, au monu pesa.
She, naomba kati juzi si alipokea ile mamoja hiyo pesa yako iko wapi?
Mechuna wote usiseme kwangu.
Majuna na nani?
Ile mwanamke ambaye amepata hapa.
Ah.
Nimepata mtoto wa Tanga hapo. Oh.
Wewe nakula mwanamke ya Kiswahili, nakuwa na mwanamke ya Kiswahili.
Nimepata hapa Tanga twanga, hapa Tanga twanga.
Wewe hivi wewe mwanamume kabisa nakaa na hadithi kitu kama hiyo?
Sasa kwani wewe unakaa na hela wa nini?
Mimi nakaa na pesa, mimi nataka naenda nanunua mbuzi nyumbani. Anataka nanunue ng'ombe. Anataka mama yeye yangu napendezeshe. Sasa wewe napendezeshe mwanamke ulimeki?
Nimepata tulio toleo ya remake ndio wenyewe sasa sababu wamechezesha mpaka muziki ile tarabu.
Wewe nakubali?
Ah, mezungusha kiuno mimi wanafanya mchezo wewe.
Wa!
Oh, mechunwa wote ukatumia hela kusoe.
Mwanamke ya Kiswahili, mwanamke lemeki?
Mwanamke.
Wewe nakubali nakuwa na mwanamke lemeki nampe mwanamke pesa hii?
Limeki najua sana kutengeneza chakula, kutengeneza kila kitu. Metengenezewa maji ya kupika. Mewekwa sukari, maji ya kuoga.
Wewe unakuwa mjinga kweli.
Maji imewekwa tangawizi, imewekwa sukari, imewekwa kila kitu. Oh, kila kitu.
Sasa naona kama wewe unakuwa mjinga, mpaka nakubali naoga na chai. Wewe kama hamna akili kabisa.
Majani hajawekwa.
Yaani mimi anaacha naenda nanunua mbuzi, ananunua ng'ombe, anasaidia mama yeyo, mimi nakuja kumpea pesa na mbea hii mwanamke ya Kiswahili meki.
Remeki. Ah. Wewe tena wewe unaona unachelewesha tu hapo.
Yaani wewe nakereketa kabisa. Kweli kabisa rafiki yangu.
Sababu wewe wakati ukikuja mjini badilika kuwa na mambo ya huku. Kila siku sasa ufanye kazi ya ulinzi hapa turudi huko tena kazi ni ile ile uchimbe dawa tu kazi hamna.
Eh?
Oh.
Sasa zingilisa rafiki yangu mimi anakuhadisia. Sisi anakuja mjini anahangaike ili ng'ombe naongezeke. Sasa inakuja napatia ndito alimeki.
Kwanza umechezesha taarabu. Kufundishwa kula kuku. Mekula kuku, mekula kila kitu. Oh.
Wewe nakula kuku.
Mekula mpaka samaki sasa ujue.
Haikuli nyama tena mimi na wewe. Mimi nakaa nakula nyama sehemu moja.
Kwani lazima nikule na wewe? Kumbe wewe hata huwezi, wewe unataka nikufundishe na wewe ukuwe mjanja, ukuwe mjinga mjini utaki.
La, mimi haiwezi kubali bana.
Nemba ili nijifunze kesho kutafuta hela pengine ile ukikwisha. Sikaa naye hapo, kaa na hela hapa itakusaidia wewe ukakaa naye tu bila kutumia. Tumia ikuzoee.
Wewe kweli rafiki yangu, wewe hamna akili kabisa. Kweli mimi anasema. Mimi bora hata nafalishwa surubali na ile ndito wengine, lakini sio nakule peka kuku ni ndege ati.
Ni
Nakula samaki ni kwenye nkare.
ona, kwani samaki ya kwenye ngare ni tatizo? Tatizo ukikuja mjini ukue mjinga wa mjini. Ndio nimekuwa sasa mjinga wa mjini, sio wa kijiji kama wewe. Kila wakati ukue mjinga wa kijijini tu.
Napoteza tamaduni wewe bana ile ya Masai kabisa.
Na ngoja hiyo inakuwa tamaduni ya watu wote.
Kweli.
Tunachanganya kule na huku ile tupate moja nzuri.
Hamuna siku imekereketa mimi kabisa kama leo.
Sasa ningekukereketa wewe, basi na wewe lipia kisasi na wewe tafuta ya kwako.
Kweli. Sasa singilisa mimi anadisi.
Wewe imekufundisha kuvaa viatu kama umekanyaga watoto ya umbwa chini, huyu ndio umesema ndio ndito.
Sasa si apasali kuliwa na kula ngiri lasurai nyoka.
Nasema hii sasa si mara moja tu kwa mwaka. Kama amekula juzi kwani nakula kila siku.
Sasa na ile ingine imekula.
Hivi
Ile nalia.
ile majaribu ulipelekwa hapa wanaitwa mabadra sijui nini. Nijaribu siku moja tu. Sijala, sikulagi hata sijakula hata siku moja.
Imekula na hiyo.
Nimekula jana juzi.
Orbita.
Ewe ulipiti nimekula siku hii wiki siku moja.
Yaani wewe haifai kabisa na napoteza mila kabisa yote.
Nataka nikupeleke ukacheze na wewe ile muziki.
Ah, bana mimi haitaki.
Muziki kiwekwa hapo.
Kwanza nachezaje?
Si unazungusha kiuno ile.
Hebu naonyeshe.
Kuna moja imeitwa kaduku ile sijui kaduku sijui.
Hebu naonyeshe.
Eh?
Onyesha.
Onyeshe. Mpaka ndani hapo siwezi.
Vile nacheza.
Hapo siwezi.
Mimi kama nacheza ile na ndito ile.
Ah, acha huyo ukicheza huyo ataonekana mshamba mjini wa kijiji, wa kwa mshamba mjini.
Mshamba wapi? Hiyo ndo nzuri. Kama nacheza hiyo ndo nzuri.
Sasa hutaki kwenda kucheza hapo.
Wa ile mimi niende cheza.
Twende mabela bala, twende nikuonyeshe hapo.
Mimi naenda labda taangalie oje.
Twende nikuonyeshe vile nikunyonyeshe, ati nikunyonyeshe, nikuonyeshe kiduku huyo anacheza.
Anachezaje?
Tena.
Ah, Majuto.
Oho. Leta habari.
Ah, safi.
Sawa bwana.
Salama.
Naona leo mkitembelea.
Ah, kawaida yangu wewe huwaga nikikaa wanakuja mara kwa mara hapa.
Eh bwana. Ala, karibu sana bwana.
Asante, sema leo bahati nzuri nimekukuta leo.
Eh, mimi nipo.
Hakuna mzee unatoka.
Siendi mbali, niko hapa round tu.
Uko hapa hapa laudi.
Nachezea hapa hapa, mambo sitoke, niko hapa sehemu hizi tu hapa.
Ah, umeamua kutoka nje.
Eh, si nyumba sisi tuko wawili. Kwa moja kutoka moja na baki.
Ah, unaheshimu kweli mambo ya ndoa.
Eh, vipi?
Safi.
Nimekaa baada ya siku nyingi tatu kama siku mbili tatu hivi nikaona ngoja ni maana ndo kanuni yangu waga napita hapa kuangalia. Na leo nimekukuta mzee, nashukuru sana.
Sawa.
Nimetoka zangu hivi nimekutana na mkeo hapo yuko na kijamaa fulani.
Mke wangu yuko nani?
Yuko na kijamaa fulani hivi kifupi fupi hivi.
Kwa shule?
Mtoto shule wapi? Mtu mzima, yaani ukikiona kama kitoto, lakini mtu mzima.
Ah, leo utafuta mtu wa kazi labda.
Tafute kazi wapi? Tafute kazi wakati watu wanashikana shikana kabisa kabisa ile kimapenzi ile bora mkeo yaani analegea kachikwa. Sasa yule kwa sababu mfupi anamuinamia jamani. Kazi. Kijamaa chenyewe kinaitwa kazi.
Ala.
Wapo wenyewe wameona pale wana fly fly na nini. Wewe mzee umepewa kazi ya ulinzi.
Kwa hiyo wewe ungekuja kunipa taarifa yako kwamba mke wangu anakumbatiwa. Si ndio?
Ukikiona
Sasa kwa taarifa yako mimi mambo ya fitna siyataki. Mambo ya kufitinishwa na mke wangu sitaki. Mke wangu umemwona mjini, umeona akakumbatiwa na mtu mfupi, akakumbatiwa na mtu mrefu kama mtu unuki, hiyo mimi sitaki kusikia kwangu mimi hapa. Mwacha kumbatiwe. Sio haya nakwambia kweli kabisa. Habari kuleta maneno fitna umbea hapa mimi sitaki. Mke wangu nampenda ananipenda. Unaelewa bwana?
Mzee unapendana ukuta umekuwa mlinzi, yani unaacha umelizika kabisa.
Sawa, lakini sio kuleta fitna hapa na mwana mwenyewe kwa macho yangu. Mimi sipendi nini.
Utamuonaje na ushapewa kazi ya ulinzi?
Kuna kazi kufanya wewe?
Huo ni uongo mzee wangu.
Kuna kazi kufanya macho yangu natafuta mtu wa kumwagia maua maji.
Kibarua hicho ndo cha kwako wewe mwenyewe kwa sababu wewe unamwacha mkeo, yani anatoka nje.
Hii si kazi yako bwana, hii si kazi yako.
Yaani umelizika kabisa mzee.
Nimeridhika, si kazi yako, sasa siingilie mambo haya. Sio haya nakwambia kweli kabisa. Habari kuleta maneno fitna umbea hapa mimi sitaki. Mke wangu nampenda ananipenda.
Sina kuonea huruma.
Unaona mimi niko hospitali hapa.
Unahusu vipi mambo kama hayo?
Niko hospitali hapa, yeye wewe anakuhusu nini? Habari za mke wangu zinakuhusu nini wewe?
Ukiona sio fitna.
Kama sio fitna nini?
Wewe kufanyia mambo kama hayo mimi inaniuma.
Kama potelea mbali mke wako wewe, mimi ndugu yako mimi.
Jirani yangu.
Jirani ndio kuleta fitna hapa.
Sio fitna.
Na chini mimi kwa macho yangu.
Utaona wapi na umeachiwa lindo?
Tena hapa nyumbani kwangu kwanza nilikuambia ufungue geti uingie nani?
Mimi mwenyewe miguu yangu.
Out. Twende bwana, twende kupiga kile mwizi, twende. Toka watoka.
Mwizi tena mambo gani hayo mzee?
Nenda bwana, nenda. Mtu mzima, oh, mke wako, sijui alikuwa yuko wapi?
Mzee kweli. Mzee sasa hivi kweli umeishiwa mzee.
Potelea mbali.
Mzee sasa hivi unakuwa mlinzi.
Nenda bwana.
Unakuwa mlinzi wa nyumba mzee.
Kwa kuhusu nini wewe?
Kweli mzee umeishiwa.
Pumbavu, ukikuja mke wako mkuta mke kumbe kama hivi. Wewe kuhusu nini mwanaume mzima?
Baby vipi?
Mambo.
Poa.
Salama baby.
Ndio.
Nimekumiss baby. Mbona haya mapema?
Mi pia nimekumisi. Mi pia nimekumisi.
Nataka nikuulize, je, hela zilifika baby?
Yaani kila kitu. Ndio.
Baby, nakupenda sana baby.
Unishinde mimi yani nakumbuka sana mambo yako.
Kweli baby. Je, nini baby? Yaani ni furaha kuona kwenye chupa baby. Baby.
Asante.
Baby, hebu ni chumba nipate la kulalia kwanza baby.
Sawa.
Hebu nibusu kidogo baby.
Umelizika?
Namalizika baby. Hapa mpaka moyo ndio umejikosha baby.
Sa usiku mwema.
Poa.
Sema darling.
Baby vipi?
Safi darling. Niambie darling.
Safi.
Nakupenda darling.
Mbona mimi hata mimi nakupenda sana.
Mimi nakupenda kama papai lililoiva la mtini.
Yaani mimi papai tena?
Yaani ulivyo ni mfano wake.
Kama papai.
Rangi, rangi. Darling. Yaani kiasi kwamba nataka nije nitoe hadi posa kwa yule mzee yule.
Unataka kutoa posa nyumbani kwetu?
Ujue sasa hivi umri unavyokwenda.
Kwanza nikupe kwanza pumzika.
Huko tunapafahamu wapi?
Napajua. Sipale kwa ule mzee yule. Mzee nani? Mzee Kingi. Majuto.
Mimi sasa hivi siko tayari kuolewa.
Kwa nini dali?
Bado mapema unajua. Kwa sababu mimi naye mahusiano yetu tumeanza tu juzi juzi. Wewe hujanijua tabia yangu na mimi sijakujua tabia yako.
Unajua hata hivyo unajua inakuwaje dali? Ujue umri wa sasa hivi, lika la sasa hivi vijana kama sisi inafaa ni tuoane mapema.
Najua, lakini ni mapema mno.
Kwa sisi vijana na umri unavyozidi kwenda.
Najua ndio umri unaenda, lakini tunakuja kwanza, hebu kuna kitu gani muhimu ambacho kwangu unakikosa? Kama kulala tunalala, kutoka tunatoka. Kama uhuru wa simu uko free. Sasa kitu gani kinachoshindikana mpaka uwe tuje tuoane mimi na wewe?
Sasa tutafanya nini unafikiri? Lazima tuoane ili tuwe
Tutaoana lakini mapema mno, hebu tuvumiliane. Au unataka mara moja mimi tuachane?
Hamna, tuachane dali.
Basi tupo, usiwe na wasiwasi mpenzi wangu.
Kweli dali.
Nakupenda sana.
Dali.
Tuondoke bwana, maanake tukisema hapa tutakuwa hatutoki hapa. Tutakuwa hatutoki.
Yaani nakupenda sana.
Nani maoni yako?
Sinaona sasa mimi kanakupenda mpaka mawani nasahau. Let's go. Daddy.
Kama kweli.
Yaani nakupenda kiasi kwamba ni kama papai lililoiva la mtini.
Yuko wapi?
Kama yule yule kule.
Yuko wapi?
Hebu geuka umuone. Geuka umuone kule. Huku akauchi.
Wajua? Mimi vitu vingine na allergy navyo. Mimi na allergy ya kuangalia mambo kama yale.
Ndio.
Nikishaangalia tayari mawili hapa. Naweza nikapata nini hapa pressure hapa nikazimia hapa nikafa mwenzangu. Mpaka niangalie na nguo namna hii. Lakini kuangalia hivi namuona yeye sasa nifanyie, lakini mimi na allergy naweza nikamwangalia vile mimi hapa nikapata nini?
Lakini wamuone.
Nikapata pressure nikaanguka chini nikafa. Je, faida gani?
Yule bwana tumshike ugoni yule. Mbona kafanya kumng'ang'ania?
Halafu iweje?
Kwa nini mke wako alafu unamwachia tu?
Si wangu mimi kaoneka bwana mke yule.
Ni kweli ni mke wako, lakini mimi naona uchungu.
Wote kunaribia maisha.
Kuharibia vipi maisha?
Tuyawache haya mambo.
Hanishindi kwa mbio yule.
Sawa, lakini sasa mimi ni mfano wa nini?
Mimi yule bwana tumshike ugoni yule.
Aweza kana basi bwana wapi?
Hebu cheki, hebu cheki, hebu. Du, usikae uchi bwana.
Angalia.
We mtu mzima, angalia kwa macho.
Mimi acha nifunike sura yangu sitaki.
Usikae hivyo wakauchi. Geuka macho hivi hivi bwana.
Ngeuke wapi bwana tunazetu bwana?
Umwangalie yule, mimi nataka nikamfumanie yule bwana.
Mfumanie mke wako.
Yule bwana tukamfumanie nipate pesa mimi kama wewe hutaki.
Sitaki mwenyewe. Mimi na allergy nikikwambia kuna mambo yale. Mimi nitakueleza huko nyumbani.
Hivi kweli una roho nzuri wewe?
Kwani mimi nina roho nzuri kwa sababu gani? Mimi ndio jabali, mwanamume jabali. Sio nikiwa tumefumania basi tayari nianze kupiga mtu kisu ni mkabe ya nini ya nini makuja chumba kwangu mwenyewe nitoe kamasi.
Usimpige kisu bali tumfumanie yule atupe pesa yule.
Aweza kana basi yule kata tatizo bwana, kwa pesa za nini bwana?
Takusaidia mimi.
Mimi najua mwenyewe, mimi ninapata zaidi ya hivyo ya nini tukamatana sasa hizi pesa za nini?
Mimi nasema hivi. Basi wewe usifuatane na mimi.
Si mtungi ajuae kata.
Hiyo acha hizo methali za kijinga hizo, acha bwana.
Haya sawa.
Wewe nenda zako bwana.
Sawa, mimi penda zangu. Na wewe unaweza fika hapo.
Shika yako njia na mimi nitashika yangu njia.
Nafika mimi na mimi zangu na huku kunakotokea.
Utakutana nao huko huko mbele.
Hey darling. Hello honey. Hello, lisa nini? Basi huyu kila saa mawazo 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 ya nini mke wangu? Mimi nilikuwa napiga hesabu hapa mke wangu. Unaona? Tangu umeondoka nilikuwa napiga hesabu hapa. Napiga hesabu kwamba kila siku shilingi 9,000 kama juzi umekuja shilingi 9,000. Sasa 9 ya juzi ukipiga mara 30 ni shilingi 270,000. Sasa hiyo ni shift ya mchana tu. Ungekuwa kuna shift mbili yani pamoja na usiku wake night yani. Tungekuwa tunapata shilingi 540,000. Uone kama faida hiyo? Mke wangu. Sasa kuna nini? Halo. Kuna nini?
Kwani mimi naweza kuwa na ukimwi kweli?
Wasema?
Mimi naweza kuwa na ukimwi?
Wewe. Si binadamu unaweza ukawa ndio.
Na kuna mdanganya.
Binadamu unaweza kupata ukimwi binadamu yoyote ile kutokana nini? Na hali ya mazingira yalivyokuwa na viambukizi vya ukimwi.
Mungu wangu.
Kuwa mwaminifu. Unaelewa? Kwa mwaminifu wanasema utumie kinga.
Mama yangu nimekufa mimi. Nimekufa mimi mume wangu.
Ama kuwa na mmoja mpenzi mmoja tu basi.
Mungu wangu.
Asema kwaje kwaje?
Mama yangu basi mume wangu mimi na Mungu wangu.
Kwa vipi kwani? Kwani vipi?
Ninakufa
Eh?
mume wangu.
Mbona vitu rahisi? Kinga, kwa mwaminifu au kwa mpenzi mmoja. Hivi vitu rahisi mbona? Havina ugumu wote.
Yaani mume wangu kazi eti ana ukimwi mimi jamani.
Kazi ndo nani? Ah, kila kale kafupi nilikuwa na kazi nilikuwa na kwa siku ile guest. Kale kafupi.
Ndio huyo huyo, ndio huyo huyo mume wangu.
Mimi siku ile nilikuona afu nikafumba macho hivi nikaona sasa labda nidhani labda pengine mmeingia tu mara moja umemkatalia, kumbe ndio ulikuwa ndio jamaa yako yule. Toba roho yangu. Kama yule bwana anao. Yule mke wangu anao, tena kanatumia nini kale? Kanatumia dozi.
Mungu wangu, kwa nini hakuniambia?
Usikaone kama jazana jazana mpaka suti kama nepa suti na mbana, kanatumia dozi mke wangu.
Kwa nini hakuniambia?
Hakukwambia simpaka mke wangu.
Ndio. Mungu nimekufa.
Juma Juma dede. Juma Juma dede Juma. Juma Juma dede. Juma Juma dede Juma. Yangu. Ya Mungu. Mazeze uzezeta yetu ndio humu tumetuponzea uzezeta kidogo.